Kristo utuhurumie. Mwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kuwajalia wateule hawa uzima mpya kwa neema ya ubatizo. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Kristo.
Utusikie. Kristo utusikilize.
Wapendwa sana, tuwasaidie kwa sala zetu za pamoja hawa ndugu zetu ili wawe na matumaini ya wokovu, na hapo watakapoijongea chemchemi ya uzima mpya, Baba Mwenyezi azidi kuwasaidia kwa huruma yake. E Mungu Mwenyezi wa milele, uonyeshe uwepo wako katika maadhimisho ya sakramenti ya rehema yako kuu. Utume roho ya kufanywa wana ili kuwapa uhai watu wapya ambao kisima cha ubatizo kinakuzalia. Hivyo yale yatakayotendwa kwa njia ya huduma yetu nyenyekevu yatimizwe kwa njia ya nguvu zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa atabariki maji ya baraka.
E Mungu, unatenda mwanzo wa dunia, ilitoka hapo maji yapate nguvu ya kuwatakasa watu. E Mungu, uliweka ishara ya kuzaliwa upya katika tufani kuu, ili katika fumbo la gharika hiyo iwe ndiyo mwisho wa maovu na mwanzo wa fadhila. E Mungu, ulipowavusha pakavu wana wa Ibrahimu katika bahari ya Shamu, iwe mfano wa taifa la wale waliobatizwa. E Mungu, mwanao aliyebatizwa na Yohani katika maji ya Yordani alipakwa Roho Mtakatifu, naye alipokuwa ametundikwa msalabani alitaka maji pamoja na damu yatoke ubavuni mwake. Na baada ya kufufuka kwake aliwaamuru wanafunzi wake, endeneni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ulitazame kanisa lako, upende kulifungulia kisima cha ubatizo. Maji haya na yatwae neema ya mwanao pekee kwa Roho Mtakatifu, ili mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wako atakaswe unajisi wote wa zamani kwa sakramenti ya ubatizo, astahili kufufuliwa katika hali ya mtoto mpya kwa maji na Roho Mtakatifu.
E Bwana, tunakuomba nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani ya maji yote ya kisima hiki kwa njia ya mwanao, kusudi wote waliozikwa katika mauti pamoja na Kristo kwa ubatizo wafufuke pamoja naye katika uzima, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Sasa wakatekumeni peke yao wataungama imani yao na watajibu kwa pamoja.
Nyote mliokuja ili muweze kupata sakramenti hii ya ubatizo, mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia.
Mnapoulizwa kama mnasadiki, utajibu unasadiki, na kama hausadiki, utajibu hausadiki. Tunategemea mmefundishwa, mnafahamu na mnasadiki. Tutarudia.
Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele.
Basi mtajongea mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya ubatizo. Tujipange.
Yatafuata matendo ya kudhihirisha ubatizo, ambapo watawekewa nguo nyeupe na kupewa mishumaa.
Mmekuwa sasa viumbe vipya kwa kumvaa Kristo. Pokeeni sasa nguo hii nyeupe, mkaifikishe safi mbele ya kiti cha hukumu cha Bwana wetu Yesu Kristo, ili mpate uzima wa milele.
Wakati huo mjipange kwa nyuma kwa tendo linalofuata, msiketi.
Mmekuwa sasa mwanga katika Kristo.
Tembeeni daima kama wana wa mwanga, mhudumu katika imani, ili ninyi pamoja na watakatifu wote muweze kumlaki Bwana huko mbinguni.
Basi mnaweza mkazima mishumaa kwa ajili ya sakramenti ya kipaimara.
Ndugu zangu waamini wapya, mmezaliwa upya katika Kristo na kufanywa viungo vyake na vya taifa lake la kikuhani. Iliyowabakia sasa ni kumpokea Roho Mtakatifu aliyetushukia. Ndiye aliyetumwa na Bwana kwa mitume siku ya Pentekoste. Nao mitume na waandamizi wao waliwapa watu waliobatizwa huyo Roho Mtakatifu.
Basi nanyi vile vile mtaipata nguvu ya Roho Mtakatifu tuliyoahidiwa. Kwa nguvu hiyo mtafanana vizuri zaidi na Kristo na kutoa ushahidi wa mateso na ufufuko wake Bwana. Mtafanywa wana kanisa hodari, mpate kujenga mwili wa Kristo katika imani na mapendo. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awashushie waamini hawa wapya Roho Mtakatifu, naye awathibitishe kwa wingi wa mapaji yake, na kwa mpako wake awafanye wafanane na Kristo mwana wa Mungu.
Mapadre, tunyoshe mkono kwa uimarisho.
E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, uwape Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada. Wajaze roho wa uchaji wako, na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sote tuliokwisha kubatizwa tutarudia tena ahadi zetu za ubatizo. Kisha kurudia ahadi hizo za ubatizo, tutanyunyiziwa maji ya baraka yaliyobarikiwa kwa mshumaa wa Pasaka.
Ndugu zangu katika ubatizo, sisi tumezikwa pamoja na Kristo kwa fumbo la Pasaka, tupate kutembea pamoja naye katika uzima mpya. Kwa hiyo baada ya mfungo wa Kwaresma, tuweke tena ahadi zetu za ubatizo tulizofanya zamani tulipomkataa shetani na mambo yake, tukaahidi kumtumikia Mungu katika kanisa takatifu Katoliki. Basi mwamkataa shetani na matendo yake yote na fadhili zake zote. Mwaikataa dhambi mpate kuishi katika uhuru wa wana wa Mungu. Mwavikataa vishawishi vya uovu msipate kutawaliwa na dhambi. Mwamkataa shetani aliyeasili na mkuu wa dhambi. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa na kuzikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Naye Mungu Mwenyezi Baba Bwana wetu Yesu Kristo alitupatia uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu, akatujalia maondoleo ya dhambi. Yeye mwenyewe atulinde kwa neema yake katika Kristo Yesu Bwana wetu, tupate uzima wa milele.
Kati ya waliopokea sakramenti ya ubatizo na kipaimara, wengine watapokea sakramenti ya ndoa takatifu, na hivyo wajongee hapa mbele, wengine tuketi.
Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiwa muhuri na kuimarishwa na Bwana mbele ya wakili wa kanisa na jumuiya hii. Kristo anayabariki sana mapendo yenu. Amekwisha waweka wakfu kwa njia ya ubatizo na sasa anatayarisha na kuwatia nguvu kwa sakramenti ya pekee ili muweze kutimiza shughuli za ndoa katika uaminifu wa kudumu. Hivi mbele ya kanisa ninawaomba mweke nia yenu wazi. Stephen Alex Bihongo na Loveness Hamisi, Gilbert Waika na Consilda Ayubu. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi, kujitoa na kupokea mwenzenu?
Ndiyo.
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 Tafadhali tutawaalika baadaye kushangilia.
Basi kwa kuwa je, mtayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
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 Basi kwa kuwa mmekusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Arnold ninakupokea wewe Cosilda uwe mke wangu tena ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Cosilda ninakupokea wewe Gilbert uwe mume wangu, tena ninaahidi kuwa mwaminifu kwako Katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Steven nakupokea wewe Loveness uwe mke wangu, tena ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Loveness ninakupokea wewe Steven uwe mume wangu. Ninakuahidi kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huu mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina.
Amina.
Bwana harusi utachukua pete ya bibi harusi na utamvika katika kidole cha pete.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Zangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi tuwashangilie maharusi hawa. Wakati wanarudi katika sehemu zao, tuwashangilie.